Tunawakaribisha sana katika somo la leo. Ni matumaini yetu kwamba mko salama popote mlipo na hapa tuko salama. Somo la leo tutakuwa tunaangalia sarufi, kile kitengo cha alama 40. Tunayo maswali hapa na majibu ambayo yatakusaidia sana katika mtihani ambao unaongojea. Kama ni wakati wako kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunachukua nafasi hii pia kuwatakia wanafunzi wetu wa kidato cha 4 heri njema. Tunawaombea sana. Pia tunachukua nafasi hii kuwashukuru subscribers wetu. Ni kwa sababu yenu tunaendelea kusonga mbele. Taja vigezo viwili vya kuainisha irabu: mkao wa mdomo, sehemu ya ulimi kinywani. Tofautisha sauti zifuatazo a na u. A ni sauti ya chini kati, ili hali huu ni sauti ya nyuma juu. A mdomo utandazwa, ili hali huu mdomo huviringwa. E na O, unaambiwa utofautishe E na O. E ni sauti ya mbele kati, O sauti ya nyuma kati. E mdomo utandazwa, O mdomo huviringwa. Ainisha aina za vivumishi katika sentensi ifuatayo. Mwalimu mzee alitufundisha vizuri ile mada gumu. Mzee ni kivumishi jina, ile ni kivumishi kionyeshi ama kiashiria, ngumu ni kivumishi cha sifa. Hakikisha kwamba umeangalia jinsi ya kutamka sauti tofauti tofauti. Hiyo ni kumaanisha irabu na konsonanti, manake utakosa swali kuhusiana na hizo. Alafu utambue sauti tofauti tofauti utamkiwa wapi, alafu uandike maneno mifano mingi kwa kutumia irabu pekee. Swali linalofuata, tambua kiambishi ka. Tumia kiambishi ka katika sentensi ili kuleta dhana ya kwanza wakati usiodhihirika. Mwalimu kaondoka, tujui kaondoka wakati gani. Kuonyesha matukio yanayosababishwa na kitendo. Sentensi ile itakuwa alisoma sana akapita mtihani. Alafu swali linalofuata, chane ni kwa mtama, shumbi ni kwa, ilikuwa haujapewa jibu na kwa hivyo shumbi ni kwa undongo. Unaambiwa utunge sentensi ambayo ina kishazi huru na kishazi tegemezi. Hivyo kishazi huru ni pashe habari. Kishazi tegemezi itakuwa utakapomkabidhi barua hii. Hiki ni kishazi tegemezi kwa sababu hakiwezi kujitegemea, maana sio kamili. Swali linalofuata, geuza sentensi hii hadi usemi halisi. Wanakijiji walikuwa wanataka kujua iwapo vipakatalishi vya shule za msingi vimeweza kuinua kiwango cha elimu. Hivyo itakuwa uweke alama za usemi na utumie herufi kubwa. Vipakatalishi vya shule za msingi vitaweza kuinua kiwango cha elimu. Uweke alama ya kiulizi alafu funge. Wanakijiji waliuliza. Swali linalofuata, eleza maana ya yambwa. Yambwa ni nomino tendwa au tendewa. Nomino ambayo inatendewa jambo ndio inaitwa yambwa. Twende katika swali linalofuata. Unaambiwa tunga sentensi iliyo na kitenzi kishirikishi kikamilifu. Kwa hivyo mama angali nyumbani. Angali ni kishirikishi kikamilifu. Kivumishi kimilikishi nafsi ya pili wingi. Vitabu vyenu vinahitajika. Kwa hivyo utunge sentensi ya tatu ambayo ni ina kihusishi cha a unganifu. Kitabu cha mwalimu kimepotea. Cha ni kihusishi. Tumefika katikati. Bonyeza.
Matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na pia umeweza kutumia wenzako video hii kwa sababu ni muhimu sana. Pia tuandikie maoni yako hapo chini kama kuna swali ambalo hatujajibu na unajibu tofauti, tuandikie hapo chini na tutashukuru sana. Kanusha sentensi ifuatayo kisha ueleze maana yake katika kanusha sentensi ifuatayo kisha ueleze maana yake katika hali kanushi. Angeongoza darasa lake angepewa tuzo. Asikiongoza darasa lake asingepewa tuzo. Maana ni kuwa aliongoza vizuri ama aliongoza darasa lake na akapewa tuzo. Unaambiwa onyesha sehemu za kisarufi katika neno lifuatalo. Kililiwa. Kililiwa. Ki ni ngeli, li ni wakati uliopita, i ni mzizi, iwa ni kauli, a ni kiishio. Hapa ni pale pia unaambiwa utofautishe ama utenganishe mofimu katika neno. Pia linaweza ukaambiwa onyesha viambishi awali na tamati. Pia unaweza ukaambiwa onyesha mzizi katika neno lifuatalo, ama unaweza ukaambiwa tambua vijenzi vya neno lifuatalo. Kwa hivyo ukiulizwa vile unatofautisha mofimu na unaeleza zinawakilisha nini. Kanusha katika hali timilifu wakati uliopita. Kamati ya uchaguzi iliandaa ripoti kuhusu utovu wa nidhamu shuleni. Kwa hivyo itakuwa kwa sababu umeambiwa ukanushe katika hali timilifu wakati ambao umepita, lakini sio kitambo sana. Kamati ya uchaguzi ilikuwa haijaandaa ripoti kuhusu utovu wa nidhamu shuleni. Changanua sentence, changanua kwa kutumia mchoro wa matawi. Unaambiwa hiyo sentensi iko pale, uichanganue kwa kutumia mchoro wa matawi. Pia unaweza ukaletewa sentensi kama hii ukaambiwa uichanganue kwa kutumia visanduku ama mishale ama kielelezo cha mstari. Na kwa hivyo ni vizuri ujiami katika hali zote, fanya mazoezi kabla ya mtihani. Manake swali kama hili ni vigumu sana ukalikosa. Sentensi yenyewe inasema hatutaondoka na yeye japo tulirudi naye. Hatukuondoka na yeye japo tulirudi naye. Ukiangalia sentensi hii utaona ni sentensi ambatano, ni sentensi ambayo ni sentensi mbili zimeunganishwa na kiunganishi japo. Kwa hivyo katika kuchanganua utakuja pale useme kuna sentensi ya kwanza alafu kiunganishi na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza uangalie, tulisema unaangalia kwanza sentensi ya kwanza, na sentensi ya kwanza ina kundi nomino, na kwa sababu hakuna nomino tunaweka sufuri. Kundi tenzi katika ile sentensi ya kwanza tuna kitenzi hatukuondoka, tuna kihusishi na alafu kuna kiwakilishi yeye, alafu u ama kiunganishi ni japo. Alafu sentensi ya pili kuna kundi nomino, lakini kwa sababu hakuna nomino tunaweka sufuri. Alafu kundi tenzi ina kitenzi na ina kiwakilishi. Tumefika mwisho wa somo hili na tunashukuru sana kwa sababu umeweza kutazama hadi mwisho, na kama hujabonyeza subscribe, chukua nafasi hii bonyeza subscribe, alama like na alama ya kengele. Katika channel hii tumekuwekea video za vitabu vyote teule, Na maswali tumejibu, Chozi la Heri, Kigogo na Tumbo Lisiloshiba. Tumeangalia pia fasihi simulizi na ushairi. Haya mambo yote tumeyazungumzia katika chaneli hii, na ukiandika tu jina la chaneli hii katika YouTube utaletewa video nyingi, ama ufuate hiyo link.